Huu mtaa unaoenda kuuzindua sasa ni ule ambao wa kwanza kwa jina la Anna Makinda. Napenda sana kukaribisha tufanye uzinduzi huu. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Anakata jamani, vigelegele tele. Imeandikwa barabara ya A Makinda. Vigelegele tele.
Huu ndio mwanzo, sio mwisho. Ndio tunaanza zoezi. Tumezindua hizi barabara tatu, pale katikati kuna nyingine nimeambiwa inaitwa John Mhavile. Tutaendelea hiyo na nyingine na nyingine. Mwisho wa siku, baada ya miezi miwili, mkoa mzima lazima tuwe tumekamilisha zoezi hili. Kwa hiyo wakurugenzi tukalisimamie, wananchi tutoe ushirikiano. Zoezi hili ni shirikishi, kila mwananchi anayo nafasi ya kushiriki katika zoezi la utambuzi wa anwani za makazi. Ni mfumo ambao utakwenda kuisaidia serikali na wananchi wake katika mambo mengi. Zama hizi ambazo mambo mengi yanakwenda kwa TEHAMA, hatuwezi kuachana na mfumo huu. Ni mfumo ambao ni lazima sasa tuende kuufanyia kazi. Tumemsikia katibu tawala wa mkoa amezungumzia swala la biashara mtandao. Ni kweli sasa hivi biashara haifanyiki kwa kutembea kwa mguu, biashara inakwenda kwa mtandao. Unaweza ukanunua bidhaa zako kwa utaratibu wa kawaida kabisa, ukamwagiza bodaboda akuletee. Tukiwa na anwani hizi, inakuwa ni shughuli ndogo sana kumwagiza bodaboda afike pale ulipo. Lakini tumeelezwa umuhimu wa shughuli hii au anwani za makazi kiulinzi na kiusalama. Ikitokea kuna janga la moto, ni rahisi kuelekeza wenzetu wa fire wakafika kutoa huduma ya uokozi mapema kabla janga halijawa kubwa. Lakini tunapokuwa na changamoto ya uhalifu, umetokea vibaka ama wezi, ni rahisi kutoa maelekezo kwa wenzetu wa jeshi la polisi wakafika haraka na kutoa msaada. Lakini unaweza ukawa na mgonjwa unahitaji huduma ya ambulensi, inakuwa ni rahisi kuelekeza wakafika na tukaweza kupata huduma hiyo kwa wakati. Lakini unaweza ukawa na mgeni katokea Sumbawanga, katokea Tandahimba, unaweza ukamwelekeza akafika kirahisi. Sio kama ile ambayo nimesikia baba mmoja alikuwa anamwelekeza mwenzake kwenda harusini, anamwambia njoo, ukifika kwenye mwembe utakuta wameanika nepi. Mgeni wake kafika pale, nepi siku hazijaanikwa. Kwa hiyo ikawa ni mgogoro. Kwa hiyo anwani za makazi zina faida kubwa ambayo ni lazima tuhakikishe kuwa tunakwenda kuwa sehemu ya shughuli hii. Na kwa makusudi kabisa nilimwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya awaite wenye shughuli yao, wanafunzi wetu wa Njozi. Nyinyi ndio wa kizazi hiki, nyie ndio wa kizazi cha TEHAMA.
We are number one. Yes, we are number one. No doubt.
Rudia tena.
Number one. We are number one. Josie! We are number one. Yes, we are number one. No doubt. We are number one. No,
Asanteni sana, asanteni sana. Kizazi cha wanafunzi ndio kizazi cha TEHAMA. Ni muhimu mkajua matumizi ya mfumo huu, anwani za makazi. Ni mfumo ambao unakwenda kusaidia kuingia katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo uwepo wa namba za nyumba, majina ya mitaa na vitongoji ni hatua muhimu sana katika kufanikisha hili. Na mimi nawaelekeza wakurugenzi wetu wa halmashauri za miji Na halmashauri za wilaya tukasimamie zoezi hili kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais amesema zoezi hili likamilike ifikapo mwezi wa 5. Sisi kwa mkoa wa Njombe tumepeana siku 60. Leo ni tarehe 12. Ikifika tarehe 13 ya mwezi wa 4 zoezi hili liwe limekamilika kwa wilaya zote. Kwa hiyo wakurugenzi tukalisimamie kwa karibu, na nitahitaji taarifa ipatikane kila baada ya wiki 2 kujua tunaendelea vipi na zoezi hili. Lakini ili kukabiliana na vibaka wale wasumbufu ambao wanakwenda kuwa ni wapinzani wa shughuli za maendeleo, yale mabomba tutakayoyatumia naelekeza yawekewe zege mle ndani ili kuzuia wale vibaka wanaoyakata kwenda kuyauza kwenye vyuma chakavu. Lakini ni muhimu zoezi hili liwe shirikishi. Wananchi wetu washirikishwe katika maeneo yao, kwanza katika kutambua maeneo yao, lakini muhimu zaidi katika kuchagua na kubatiza majina ya mitaa. Nataka wananchi washirikishwe kwa sababu mwisho wa siku zoezi hili linamhusu kila mmoja wetu. Na ili kupunguza gharama, namba za nyumba zitaandikwa kwenye kuta za nyumba. Zoezi hili lisimamiwe vizuri kwa sababu kukamilika kwake itaisaidia serikali itakapofika kwenye zoezi la sensa, kazi hiyo itafanyika kwa ufanisi zaidi. Sasa baada ya kueleza hizi anwani na makazi, naomba nitumie hadhara hii kutoa taarifa muhimu sana. Niseme nisiseme?
Sema!
Wananchi, mwezi wa 4 tarehe 2, vijana wanasema Njombe tutakuwa na jambo letu. Njombe tutakuwa na jambo letu. Mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 2, shughuli ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zinakwenda kufanyika hapa Njombe. Shughuli ya uzinduzi wa mbio za Mwenge itafanyika Njombe kwenye uwanja wa Sabasaba hapa mjini. Kwa hiyo sisi mkoa wa Njombe tutakuwa ni wenyeji wa shughuli hii, lakini muhimu zaidi kwa halmashauri ya mji wa Njombe. Ni kweli tumeanza maandalizi, lakini yapo mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya ili kuwa sehemu ya shughuli hii. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, kila mmoja wetu ashiriki katika maandalizi ya shughuli hii muhimu. Ni fursa ya kujiongezea kipato, kwa sababu katika msimu huu tutakuwa na wageni wengi watakaokuja kwenye shughuli hii. Kwa hiyo tujiandae kuwakaribisha wageni wetu, kwa sababu sisi ndio tutakuwa wenyeji wa shughuli hii. Kwa hiyo mimi naelekeza katika maandalizi kuelekea siku hiyo, shughuli za usafi zifanyike kwa kiwango cha juu. Ni muhimu kuhakikisha kuwa nyumba zetu za wageni zinakuwa safi, matandiko yanakuwa safi. Hatutarajii wageni wetu waondoke wakilalamika kuwa wameumwa na kunguni. Kwa hiyo naelekeza uongozi wa halmashauri ya mji isimamie, ifanye ukaguzi kuhakikisha kuwa nyumba zetu zinakuwa safi tayari kwa ajili ya kupokea ugeni wetu. Lakini na wananchi, kila mmoja katika eneo lake ashiriki katika kuhakikisha kuwa mazingira yetu yanakuwa safi. Usafi maeneo ya mjini tuimarishe, tuachane na tabia ya kutupa taka ovyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunarudisha nyuma juhudi za serikali